Walikuwa mahali fulani panaitwa admission. Basi na tu kidogo chinuka, kidogo tu chinuka. Ndo aliyenipokea siku naingia gerezani kwa siku ya kwanza, ndiye ambaye alinipokea mlangoni, akasema, mchungaji, tumeshapata taarifa umeletwa huku. Hebu twende nakolala. Tukafika siku ile niliyoingia ya kwanza bila kijana yule, ningewaletea stori ngumu sana ya nilipolala. Nilala pagumu, lakini bila kijana yule ningewaletea ngumu zaidi. Kwa sababu kwanza nilipelekwa karibu na kiliko choo. Yaani nafasi ambako ingepatikana ni karibu na kilipo choo. Choo hakina mlango. Kwa hiyo pameachwa kanjia tu kwa watu kuingia. Unaanzia maeneo hayo kulala.
Nafasi za wageni baba. Ndo nafasi za wageni.
Ndio nafasi wageni unaielewa? Kwa hiyo nafasi ambako ingepatikana kule chooni. Na maji wanayojitawaza, wanayofanya nini, wanayooga yanakurukia pale. Na yule kijana alipofika mle ndani akasema, kaa tu hapa, kaa tu hapa kwenye kitanda cha chini tu mahali fulani. Nikakaa pale. Kwa sababu pia alikuwa ni kama alikuwa nyapara, kwa akaenda kuhangaika sasa huko. Wakaenda kuchomoa mtu mahali. Ndo akaenda kunipachika mimi sasa nilale mahali ambako hakuna ukuta, kwenye miguu ya watu sasa, ili kuelekea miguu na makalio ya watu. Hiyo ndio sehemu ya heshima ambayo ndo nilikutana nayo. Yaani unalala yalikoelekea makalio ya watu. Kalio moja liko upande huu, kalio lingine liko upande huu. We yakulala mtu mpaka nisema huyu kapewa chakula special, kalishwa special, anijulishe gereza ni kitu gani. Yule mtu aijamba mpaka kesho yake walimhamisha, kwa sababu alikuwa anajua anakuja tena pale. Yule mtu alijamba, yule mtu wa Mungu. Yaani nimeelekea tu macho kwake, kimeshuka usoni, chui karakataka, puf pum, pumzi ile inakujia usoni. Umegeuka, umetega sikio, inakuja hapa. Unageuka, unaangalia huku, hii hapa. Paka kuna kucha. Nilisema vyote nilijua nimekuja gerezani, lakini hii staili ya kulala hii ndo niko gerezani. Hii ndo niko gerezani. Kwa hiyo sasa yule kijana mambo huku na kule, huku na kule. Kwa neema ya Mungu nakuta tunasikia Chiduka ametoka. Ametoka gerezani. Mimi kwa haraka haraka nikahisi hapa katikati kuna majaji wa mahakama za rufaa walienda pale. Kwa hiyo nahisi kwa vyote vile aliwahendo vizuri sana, kwa sababu pengine lazima alifikia pale utawala na nini. Kwa lazima tu aliwaendo kwa heshima, kwa sababu sasa kaligeuka kana heshima. Ile heshima ndio ilikuwa msaada wake. Msaada wake kasipeleke kwenye kazi ngumu. Basi ikawa tu huenda kitu ambacho nimefikiri kwamba lazima huenda majaji walipoenda pale wa mahakama ya rufaa kwenda kusikiliza kero, lazima kalionyesha ile nidhamu na maaskari sasa, kwa sababu hawana utata naye. Hawana utata naye. Kwa vyote vile walisema kwa kweli kama kuna watu mnaweza mkawakumbuka kwa kesi za ubakaji, basi na huyu kijana mumkumbuke. Ghafla tu baada ya siku chache zikaitwa kesi. Zikaitwa kesi. Kijana nini, kulikuwa na nini, hukumu iliendaje hivi, haya umeachiliwa.
Amekaa miaka 10 gerezani. Sasa mimi hiyo siku moja hiyo niliyolala hapo nilala hivyo, yeye ndo analala kila siku kwa sababu mazingira yale wanayolala wao, akitokea mtu ana uwezo wanaweza wakamuuzia eneo analolala, wanaenda kulala hilo ambalo sasa mimi ndo la mshangao. Amekaa miaka 10 sasa akawa ametoka. Wengi kwa sasa nimeshapata taarifa, nilipokwenda kule nikasema hawa ni wezi wakiwa gerezani, ni wezi wakitoka. Kwa hiyo unaweza usielewe. Alipokuwa gerezani alisema anatokea Morogoro, lakini ametoka nakuta niambia, niko hapa hapa tu, niko Tunduma nini. Nikasema kukutendea mema na kutendea mema, shika hiyo 10,000, lakini pia nakusii usijiingize kwenye matendo mabaya,
Amina baba.
usijiingize hata kwenye makundi mabaya, kwa sababu kundi tu, kwa kuwa umeshajulikana umetoka gerezani, kwenye kundi hilo tu la kwamba pengine ujihakikishie kula, watakurudisha gerezani haraka iwezekanavyo. Kwa nakusii, shika hiyo 10,000, mimi nitakaporudi ikiwezekana tuonane, nijue mawili matatu kuhusiana na wewe. Kwa kweli sasa kukuchangia zile pesa nyingi hatuwezi, lakini tutakufuatilia, tutajua ndugu zako waliko, tutajua maisha yako na tutajua tukuweke kwa sura gani ambayo haiwezi kuwa na madhara, ambayo kama unakaa pale jirani basi tutakukabidhi ni kwa mwenyekiti wa mtaa ama kwa balozi kwamba tuna mtu huyu tunataka kumsaidia kwa malengo 1 2 3. Ikiwa anaweza kufanya jambo baya lolote, udhamini wetu sisi ni jambo jema tu ikiwa atalifanya. Kwa kweli mimi ukiniona nina hela nikakutana na mfungwa, yaani wewe jua hiyo hela itaenda. Sinaga bajeti. Wewe jua hiyo hela itaenda. Kwa sababu ni watu nao jaribu niwaonyeshe moyo wa Mungu ajuae atanipa njia ya kuja kuwaokoa. Kwa hiyo hata yule kijana sifikirii kwamba kuna mtu anastahili kuwa gerezani miaka yake yote. Siamini hilo.
Kuwa gerezani.
Siamini hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoamini, naamini kukiondoa kilichoko kinawafanya wakae gerezani. Lakini hauwezi ukaondoa sehemu ya wahalifu usipoondoa uhalifu. Hapo ndo tukae chini kuweza kujua uhalifu ni nini, unafanya kwa sababu gani, kwa nini wafanye hivi, lengo inakuwa.